Watuhumiwa 59 kwa tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai yakiwemo makosa ya unyang'anyi, lakini makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba vifaa mbalimbali kama TV, laptop, simu pamoja na fedha. Jeshi hili limekuwa katika operesheni maalum ya ufuatiliaji tangu mwezi Aprili mwaka huu, na mpaka kufikia tarehe ya leo watuhumiwa ambao nimewataja ndio wameweza kukamatwa. Na katika hatua hiyo ya operation, jeshi limefanikiwa kuwanasa watuhumiwa sugu, miongoni mwa hao ni 48 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio ya unyang'anyi, lakini pia kuvunja nyumba usiku na kuiba. Na kiongozi katika kundi hilo amefahamika kwa jina la Michael Jacobo Ngatunga mwenye miaka 38. Huu ni mkazi wa Jetirumo, akiwa na wenzake watatu ambao wanakaa Chanika. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Vitu hivyo ni pamoja na laptop 24, simu za mkononi 59, televisheni 31 za aina mbalimbali, lakini pia sabufa 2. Na baadhi ya vitu hivi ambavyo viliibwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam vimekwisha tambuliwa na baadhi ya watu ambao walikumbwa na kadhia hiyo. Katika operesheni hii maalum, jeshi limebaini kuwa kuna watu ambao pia baada ya vitendo vya kihalifu kufanyika, ikiwa ni pamoja na wizi, hupelekewa mali hizi za wizi na wamezifanya kama sehemu ya biashara zao. Katika eneo hili watuhumiwa watano wamekamatwa kwa tuhuma za kupokea mali hizi za wizi na kuzifanya sehemu za biashara zao, na wao tutahakikisha hatua za kisheria zinasimamiwa dhidi yao. Operesheni hii pia imefanikiwa kunasa watuhumiwa wanaojihusisha na dawa za kulevya, na katika hali hiyo mtu aliyefahamika kwa jina la Maneno Mayoge maarufu kama Bundala, mkazi wa Maji Matatu, Mbagala, Temeke, pamoja na wenzake wawili waliweza kukamatwa wakiwa na gunia 7 kubwa za bangi, lakini pia walikutwa wakiwa na mbegu za bangi kilo 5 pamoja na magazeti ambayo yanatumika kufunga au kusokota bangi hizo kwa ajili ya matumizi. Operesheni hii pia imefanikiwa kukamata watuhumiwa wengine watatu maarufu kama Vishandu, ambao mara kadhaa hutumia pikipiki kupita maeneo mbalimbali na kupora mikoba, kupora simu na kupora kitu chochote ambacho mtu anakuwa amekishika mkononi. Hawa nao wamehojiwa kwa kina wakiwa na pikipiki yao namba MC 252 DTG aina ya Boxer, na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na msako mkali maalum ambao unaongozwa na taarifa fiche kuhakikisha kwamba inakamata watu halisi na kuwahoji kwa kina na kuhakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vingine vya dola ikiwa ni pamoja na mahakama.
Jeshi hili linatambua kwamba kesho ni siku ya Idi, na kufuatia siku hiyo jeshi linayo mipango mizuri ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kufuatilia kwa karibu sana matumizi ya vyombo vya moto. Jeshi linatoa wito watumiaji wote wa vyombo vya moto kuzingatia sheria, kujiepusha na ulevi, halafu wakaendesha vyombo vya moto, na pale jeshi litakapohisi kwamba uendeshaji wa chombo X au Y sio wa kisheria au unakiuka sheria, hatutasita kusimamisha chombo hicho, kumhoji anayeendesha chombo hicho na kumpima pale pale, na tukibaini ametumia kilevi chochote, jeshi litachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kumzuia, na kumzuia ni kumhoji na kumweka mahabusu ili asiweze kusababisha ajali ambazo zinaweza kuleta madhara kwa watu wengine. Narudia, tukihisi uendeshaji wa chombo chochote sio wa kawaida, jeshi litamhoji mhusika, litampima kilevi, na ikibainika ametumia kilevi, tutamzuia pamoja na kumweka mahabusu na kuchukua hatua zingine za kisheria kwa mujibu wa kosa ambalo tutakuwa tumemkuta nalo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawahakikishia kwamba shughuli za ibada, shughuli za usalama maeneo mengine yote zitaimarishwa, na linawatakia kila laheri wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam sikukuu hiyo ya Idi.